Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Tanzania imeungana na mataifa mengine ulimwenguni kuadhimisha siku ya kitaifa ya kupinga usafirishaji haramu wa binadamu ambapo takwimu zinaonyesha manusura zaidi ya watu 300 walifanikiwa kuokolewa kutokana na biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu ndani na nje ya nchi kati ya kipindi cha mwaka 2023 hadi 2024. Ni katika maadhimisho ya siku ya kitaifa ya kupinga usafirishaji haramu wa binadamu ambapo kitaifa nchini imefanyika jijini Dodoma, ambapo waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa Zanzibar Mheshimiwa Hamza Hassan Juma akiongoza maadhimisho amebainisha mikakati ya serikali katika mapambano ya biashara hiyo.
Mnamo mwezi Aprili mwaka 2024, serikali imeanzisha mazungumzo na serikali ya Jamhuri ya Malaysia, Thailand kwa ajili ya kuweka mikakati ya kuzuia na kupambana usafirishaji haramu wa vijana wa kike kutoka Tanzania kwenda nchi hizo na kutumikishwa kwenye kazi zinazokiuka haki za binadamu ikiwemo kubebeshwa madawa ya kulevya. Na kumi, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imesaini hati tatu za makubaliano katika masuala ya kazi za ajira serikali za nchi za Saudi Arabia, Umoja wa Falme za Kiarabu na Qatar, pamoja na nia njema ya serikali kuwatafutia Watanzania fursa za ajira katika nchi hizo. Pia inalenga kupunguza biashara ya usafirishaji haramu wa binadamu hususan kwa Watanzania.
Awali akizungumza katika maadhimisho hayo, mkuu wa jeshi la polisi IGP Camillus Wambura amesema jeshi hilo litaendelea kuchukua hatua mbalimbali katika kuzuia biashara hiyo ikiwemo kutoa elimu.
Sasa kwa sababu huu ni uhalifu, tumekuwa tukifanya kazi kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali katika kuhakikisha tunatimiza jukumu hilo la kubaini, kuzuia na kutanzua. Na kupitia kamisheni ya polisi jamii, hasa division ile dawati la ushirikishwaji wa jamii, tunatumia elimu zaidi kuzuia aina mbalimbali za uhalifu.
Nao baadhi ya wadau wa masuala ya kupambana na usafirishaji haramu wa binadamu wamesema wataendelea kushirikiana na serikali ya Tanzania katika mapambano dhidi ya vitendo hivyo.
Maelfu na mamia Watanzania wenzetu wako ughaibuni na manchi mbalimbali, wanadhalilika, wananyanyasika, wako wengi kabisa huko. Sasa ni watumwa wa kingono, lakini wako wengi wengi sana wanadhalilishwa katika maeneo yao ya kazi, na wengine wanachukuliwa kwenda kunyokolewa, viungo vyao vya mwili, na wengine wanauliwa na kutiwa madawa ya kulevya huko. Lakini sikwambii na wale wanaotumikishwa kingono na kuhusishwa masuala ya kingono na wanyama. Kwa hiyo hatuko hapa kwa furaha, tuko hapa kukumbuka siku hii kwa huzuni kubwa na kuona namna gani tunaweza tukapambana na janga hili. Kwa hiyo
kama kanisa na kama Talitha Kum TCAS tunaona kwamba vijana wetu na watoto ni zawadi ya Mwenyezi Mungu. Tunapaswa kuwalinda. Ni haki ya Mwenyezi Mungu ambayo ametuachia kuwalinda vijana wetu na watoto. Tuungane kwa pamoja kama taifa tuweze kuona ni namna gani ambapo vijana wetu watatimiza ndoto zao.
Maaskari wa jeshi la uhamiaji, waendesha mashtaka wa serikali, mahakimu, maafisa kazi na kadhalika, tumewajengea uwezo wa kuweza kutambua masuala ya usafirishaji haramu wa binadamu, hatua za kuchukua na namna gani tuwatendee wahanga wa usafirishaji haramu wa binadamu.
Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, ni mimi Weru Mtaki wa Washindi Media.